Yes, thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahom, President wa Bunge la Mwananchi Kenya nzima. Alafu Jeevanjee bado na waona eh? Viongozi wa Jeevanjee bado na waona. Jacaranda ndio headquarter. Jeevanjee ni branch ya Jacaranda.
Ada.
Sasa kama we umejua we ni kiongozi wa Jeevanjee, ujue una report wapi Jacaranda. Ujue una report kwa Jahom kama we ni kiongozi wa Jeevanjee. Msituambie ati Jeevanjee ndio headquarter. Jacaranda ndio headquarter. Ya pili. Ya pili leo nimeona anaitwa Gachagua. Gachagua alienda sijui ni kwa mazishi, ilikuwa mazishi ama ya wale watu 17 walikufa sababu walikunywa pombe mbaya. Kwa kizungu inaitwa illicit Illicit brew.
Brew.
Sasa Gachagua, mimi nakwambia wewe ndio umelala kwa kazi. Wakati Ruto aliweka kisu chini, Ruto alikwambia uangalie mambo ya pombe haramu huko Mount Kenya. Na hii pombe haramu mbona inaua watu wa Mount Kenya peke yake? Hii pombe haramu mbona inaua Mount Kenya peke yake? Gachagua, hebu sikia hii swali. Gachagua, unanielewa? Mbona hii pombe haramu inaua watu wa Mount Kenya peke yake? Sasa Gachagua, nakwambia wewe ndio unalala kwa class. Pombe iko kila mahali hapa Kenya. Hatujawahi sikia pombe imeua watu Western, pombe imeua watu Nyanza, pombe imeua watu huko Coast, hatujawahi sikia. Pombe inaua watu Central peke yake. Sasa we Gachagua umelala kwa class. Alafu mambo ya pombe unafukuza mapolisi kwa kazi. Polisi na pombe inaingilia wapi? Mtu amekuwa addicted kwa pombe, wewe unafukuza polisi kazi.
Akikunywa chai, akikunywaga chai kuna mtu ananinikia.
Alafu we Gachagua, mimi najua hao mapolisi umeangalia jina yao inaanza na O O O O, hiyo ndio maana umewafukuza. Na mimi nakwambia Gachagua, hakuna vile mtu anaweza fukuzwa kazi kama hajapewa notice. Kama unafukuzwa kazi, uko kazi ya serikali, unapewa notice ya 3 months, unajipanga kila kitu unajipanga. Kama ulikuwa na loan unamaliza mambo ya loan. Lakini hii kumwambia mtu yani umesimama kwa microphone Gachagua, unafukuza mtu kazi kwa microphone, unasimama kwa microphone unamwambia mtu ati umemwachisha kazi.
Sasa mwambie itishe maandamano.
Sasa we ni nani Gachagua?
Mwambie itishe maandamano.
Rejesha hao mapolisi kazini.
Aitishe maandamano.
Alafu hawa mapolisi tunawaambia kila siku, nyinyi kama mnadili na wale ambao wanaenda maandamano, nyinyi mnatumia nguvu excess. Sasa angalia wale ambao wamefukuzwa kazi ndio walipiga watu wa maandamano risasi. Sasa hii mambo ya serikali, kama wewe ni polisi, kuja polepole bwana, kuja mosmos, polisi kujeni polepole. Gachagua, hakuna vile unaweza fukuza mtu kazi kwa microphone. Mimi namwambia William Samoei Ruto, Gachagua ameshindwa na kazi, chagua deputy mwingine.
Ndio. Ama niweke hapo.
Gachagua, mimi nakwambia, ngoja nimalize alafu endelee.
Aniweke hapo, aweke usiku wa manane hapo.
Sasa Gachagua, wewe umeshindwa kazi. Hii mambo ya pombe tunasikia, mambo ya pombe tunasikia Gachagua. Wewe pia kitambo ulikuwa unatengeneza chang'aa. Hiyo ndio uchukuzi tumefanya sisi kama watu wa Jacaranda. Kitambo ulikuwa unatengeneza chang'aa. Sasa hawa jamaa wanafuata nyayo zako.
Ndio hiyo. Akatoka kwa chief.
Sasa wewe wakati ulikuwa dio ulikuwa unatengeneza chang'aa huko mtoni.
Ndio hiyo.
Sasa wewe hawa jamaa wanafuata nyayo zako. Haya, ya tatu, William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya wamekataa hii serikali yako. Hiyo ndo maana nasikia MPs wa UDA wanajificha. Wanajificha kwa nini? Hawataki lawama kwa wananchi. Watu wa UDA MPs wanajificha ficha, hawataki lawama kwa wananchi, kwa sababu William Samoei Ruto vile uliahidi watu hujafanya hata kitu kimoja. Sasa nakwambia William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya mpaka wapatie 3,000 ndio wakuje kwa Mkutano yako. Sisi mkutano ya Raila Amolo Odinga tunatoka hapa Jacaranda kwa miguu mpaka Kamkunji bila kupewa pesa yoyote, lakini wewe mpaka upeleke pesa huko ndio watu waende mkutano. Sasa watu wa Mount Kenya, my friend, time imefika. Angalieni Ruto vizuri. Kama mtaangalia Ruto vizuri, Ruto atatumia kifua na mtanyanyaswa. Juzi mliona mama yenu, mtoto wenu alinyang'anywa mafuta yake, ilikuwa ya 300 billion, 17 billion alinyang'anywa mafuta kama mnaona hivi.
17 billion.
Tena hiyo mafuta ilienda hivyo. Na sasa wangapi hawasemi na wananyang'anywa makontena zao huko Mombasa? Wangapi hawasemi? Sasa watu wa Mount Kenya, nyinyi mnaendelea kufilisika. Gachagua hataki kuongea, anaogopa Ruto. Mwanzo Gachagua akisikia tu Ruto anaogopa sana. Sasa Gachagua, mimi nakwambia hii kazi mlipewa na Mount Kenya, ulipewa na William Samoei Ruto kuwe deputy president. Deputy president sahi, mimi najua deputy president sahi ni Musalia Mudavadi ndiye anafanya kazi ya deputy president. Gachagua anafanya kazi ya pombe peke yake, ndio Gachagua anafanya.
Area chief.
Sasa Gachagua, umechukua kazi ya chief, umechukua kazi ya assistant chief, umechukua kazi ya DO, ndio unafanya wewe.
Mpaka ya DO. County Commissioner. Mpaka mzee wa kijiji.
Umeacha kazi ya deputy president.
Mpaka ya mzee wa kijiji.
Sasa mimi nawaambia watu wa Mount Kenya, endeleeni kutengeneza mizinga bwana. Tunataka watu wakunywe mizinga huko Mount Kenya.
Hata tutakuja kuonja.
Kunyweni pombe watu wa Mount Kenya.
Tutakuja huko kuonja.
Achana na Gachagua.
Tuone na kukwagaje.
Kunyweni pombe, kunyweni pombe. Acheni na Gachagua. Na Gachagua mambo ya kufukuza mapolisi kazi na polisi atengenezi pombe, achana nayo. Sasa polisi anashikwa mlevi sababu ya nini? Kwa constitution haijaandikwa polisi ashike mlevi. Nani anasema hivyo?
Si wanakulaga hapa.
Na pombe za haramu, nyinyi wanasiasa ndio mmejua pombe za haramu zinatoka wapi. Pombe za haramu saa hii hapa Kenya ni kama bandit. Murkomen hajawahi ongea kuhusu bandit. Na bandit Murkomen anajua vizuri sana nini inaendelea. Ni serikali ndio wanaenda kuiba ng'ombe huko. Mwanzo hii mambo ya bandit msiweke kwa TV tena bwana. Mmetuchokesha na hiyo maneno. Na nyinyi wenyewe kwa wenyewe serikali mnaenda mnaiba ng'ombe huko Baringo, mnaleta Nairobi kwa hizi slota za Nairobi, alafu mnatudanganya ati bandit wanaua watu huko. Bandit wanaua watu huko. Nyinyi ndio mnaua watu. Mbona Murkomen hajawahi ongea kuhusu bandit? Si anajua nini inaendelea? Sasa hii mambo ya serikali anafanya kitu kibaya, alafu anatuambia ati ni raia. Hii mambo ya pombe Gachagua amejua vizuri sana. Atuambie wale MPs wanapeleka pombe za haramu huko Central. Usitudanganye, kuna MPs wanapeleka pombe za haramu huko Central.
Hata Kindiki amesema ati anamaliza pombe.
Msitudanganye.
Alipewa mambo ya pombe ama.
Ya, sasa mimi William Jahom, bunge la mwananchi president Kenya nzima. Gachagua, umesikia vile nimekuambia hapa Kenya president ulielewana ni wawili, ni Raila Amolo Odinga sahi anaenda AU job, na mimi bunge la mwananchi president Kenya nzima ni wawili peke yake. William Samoei Ruto, wewe sijui post yako ni gani. Tumemaliza hapo, asanteni.